Ya Mei Mosi mwaka 2024 katika viwanja vya Jamhuri hapa jijini Dodoma, na hapa niko na mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa elimu ya juu tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma, Edson Baradiana. Siku hii ya wafanyakazi kwenu huwa ina maana gani, watumishi hasa nyinyi wa elimu ya juu?
Siku kama ya leo ya Mei Mosi ni siku ya wafanyakazi duniani kote inayotambulika duniani, na ni siku ambayo inawakutanisha wafanyakazi katika nchi mbalimbali. Na lengo kuu kabisa huwa ni kwanza ni kuwakutanisha pamoja kupitia vyama vya wafanyakazi. Ndio maana unaona leo tumekutana na wafanyakazi wa taasisi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, na wengine ni taasisi za elimu ya juu, lakini ni taasisi nyingine pia za serikali na taasisi nyingine hata za binafsi. Lengo kwanza ni kuleta umoja baina ya wafanyakazi, lakini pia wafanyakazi kupata nafasi ya kuongea na mwajiri. Kama tunavyofahamu, siku ya Mei Mosi ni nafasi ambayo vyama vya wafanyakazi wetu kwa umoja wetu sisi tunakuwa na hoja ambazo tunawasilisha kwa serikali kama mwajiri wetu.
Ni nini kwako kimekuwa cha upekee sana kwa maadhimisho ya mwaka huu 2024?
Mwaka huu cha pekee wanachama wangu wamejitokeza kwa kutosha kabisa na wametokeza kwa furaha, tumeandamana vizuri, lakini pia nimefurahi nimeona wafanyakazi wa taasisi zingine, vyuo na taasisi zingine za kiserikali wamekuja hapa uwanjani, kwa hiyo utaona wamekuwa busy hapa na kumekuwa ni siku ya furaha. Maana yake ni kwamba ninachokiona, pamoja na changamoto ambazo wafanyakazi wanazipitia kwenye utumishi wa umma, mambo mbalimbali, lakini bado wana moyo ule wa kukutana pamoja na kushiriki pamoja basi na kufurahi pamoja. Na kama sisi pia kama UDOM pia jioni pia tutakutana pamoja kubadilishana mawazo. Lengo ni kwamba walau tupeane moyo na kuvumilia changamoto ambazo tunakutana nazo.
Nazungumza na wadau wengine baada ya kumalizana na mwenyekiti wa tawi la THTU, yani chama cha wafanyakazi wa elimu ya juu tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma, Bwana Edson Baradiana ambaye amezungumza vizuri sana. Nazungumza na mwanachama mwingine pia, pengine ungeweza kwa kujitambulisha majina yako na nafasi kwenye chama hiki cha THTU tawi la UDOM.
Naitwa Pendozita Nachi, ni mshauri wa wanafunzi. Mimi ni mwanachama tu kama wanachama wengine katika chama hiki cha THTU.
Unazungumziaje hii siku ya wafanyakazi hasa mnapokutana nje ya eneo lenu la kazi kwa ajili ya kufurahia na kujipongeza?
Tunapokutana nje ya eneo la kazi ni nzuri kwa sababu tunafahamiana, taasisi inaajiri kila uchao. Kwa kuna wale ambao wameajiriwa zamani, kuna ambao wanaendelea kuajiriwa. Kwa hiyo tukikutana kwa pamoja tunafahamiana, lakini pia tunashare changamoto ambazo zinatukuta kwenye taasisi kama wafanyakazi. Kila mtu ana changamoto yake, tunashare.
Pamoja na yote, nikupongeze kwa siku hii muhimu, na pengine neno lako labda ni lipi kwa wafanyakazi wenzako?
Kwa wafanyakazi wenzangu, moja kujitambua, lakini pia kuwajibika. Kila mtu awajibike katika nafasi yake.
Nahitimisha na Pendo, mwanachama wa THTU tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma. Siku hii adhimu kwa wafanyakazi duniani kote. Tanzania imeadhimishwa kitaifa mkoani Arusha, Dodoma imeadhimishwa katika makao makuu ya nchi katika uwanja huu wa Jamhuri. Mimi ni Richard na hii ni UDOM.